Cha kizalendo. Kwa mara nyingine tukiendelea na tafakari ya mema yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mengi ambayo yameendelea kufanywa hapa nchini Tanzania, bila shaka wote tunashuhudia, kama ambavyo tumeendelea kusema, kila linalodhihiri angani siku zote halichagui jicho la kutazama, na bila shaka wote tunashuhudia. Mtazamaji, unaweza ukawa karibu nami, unaweza ukaungana nami Agosti mosi mwaka 2024 huenda ikawa ni siku ya tofauti hapa nchini Tanzania, kwa maana historia ya Tanzania inakwenda kubadilika. Kwa namna gani? Ni kufuatia tukio kubwa la kizalendo, tukio ambalo linakwenda kujenga historia kubwa hapa nchini. Tukio gani hilo? Ni tukio la uzinduzi wa huduma za treni zinazotumia umeme, treni za kisasa kabisa za SGR ambazo tunashuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ataondoka kilomita 0 jijini Dar es Salaam kuelekea Dodoma, takriban kilomita 444, lakini bila kusahau atapita mji kasoro bahari hapo Morogoro. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Hiki ni kitako cha tafakari kwa mengi, lakini leo tutatazama swala zima la tukio hili la uzinduzi wa huduma za treni zinazotumia umeme, treni za kisasa kabisa, na tayari zimeshaanza safari. Sasa kilichosalia imebaki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutia baraka zake. Mimi siko peke yangu na wala sina haja kuzungumza mengi. Hapa jijini Mwanza, Watanzania wana Mwanza tuko mguu sawa kutazama tukio hilo, na hapa nakwenda kuungana na kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Huyu ni mjumbe wa baraza la Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida, si mwingine anaitwa Ahmed Misanga au ukipenda muite Chief Misanga. Karibu sana.
Brother umetisha brother.
Asante sana comrade.
Mambo vipi?
Shukrani sana kama kawaida.
Fresh kabisa. Kwanza nikupongeze sana na niwapongeze wanahabari kwa kuendelea kusemea mazuri na kuelimisha Watanzania mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naam. Aha. Naam. Samia Hassan. Eh bana, unajua kutaja hili jina inatia moyo sana kwa sababu haikupi kigugumizi kumtaja Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu anatenda.
Noma sana sana.
Na tukianzia tu kwamba Daktari Samia tunakumbuka mwishoni wakati tunauaga mwaka 2023, unakumbuka vizuri, tunaukaribisha mwaka 2024.
Ndio nakumbuka sana,
Kubwa zaidi alizungumza pamoja na mambo mengi yatakayofanywa na serikali, lakini atahakikisha reli ya kisasa inazinduliwa wa saba.
ndio atazindua, umezinduliwa mwezi wa saba na imezinduliwa tarehe ngapi?
25 kazi zimeanza kufanya kazi mitambo.
25. Kazi imeanza kutesti mitambo, lakini mama mwenyewe anaanguka kuzindua lini?
Mosi, siku mosi.
Mosi. Yaani mama anatekeleza na anasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi na anakidhi matakwa ya Watanzania bila kupepesa macho.
Naam.
Mama Samia anafanya kazi na anatekeleza ahadi zake. Hii ni ahadi ya kwanza mama ameahidi na imetendeka kwa vitendo bila shaka.
Bila shaka. Naam. Mtazamaji, huyu ni Chifu Misanga, amekudokeza tu kidogo. Sasa tunakwenda kuzungumza, tunakwenda kuchambua mawili matatu kuhusiana na tukio hilo ambalo linakwenda kufanyika. Nafikiri hali sasa yamesalia masaa tu kwenda kufanyika kwa tukio hilo. Misanga, tumeona tunashuhudia kabisa kwamba miradi hii ilianzishwa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini alipoingia Daktari Samia Suluhu Hassan kaonesha nia ya dhati kabisa kuendeleza miradi hii. Unatazamaje kuanzia pale ambapo Mheshimiwa Rais amepokea na leo tunashuhudia vipande hivi kati ya Dar es Salaam, Morogoro, Morogoro, Dodoma vimekamilika na sasa tunakwenda kushuhudia safari hizo?
Kwa kweli, kwanza kabisa kama nilivyosema, tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupatia sisi baraka na neema ya amani na umoja katika taifa letu. Hamna jambo jema kama kuwa na amani katika taifa. Tunapokuwa na amani ndio mambo haya yote yanawezekana. Maendeleo yatakuja bila matatizo yoyote, maanake hatuna ugomvi, hatuna vita. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kudumisha amani ya Tanzania na aendelee kutuunganisha pamoja. Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana kama tunavyoona.
Tunaelekea uzinduzi Agosti mosi wa treni ya SGR, treni inayotumia umeme katika Afrika, East Africa ndo treni ya kwanza hii. East Africa nzima hakuna treni ya umeme. Tanzania ndo inafanya kazi kubwa ya kwanza, tena kwa kilomita nyingi zaidi kuliko mataifa mengi ambayo yana SGR. Tukirejea tu kama ulivyosema, kilomita za SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kilomita 444. Lakini kumbuka pale Dodoma sio kama ndio imeishia pale. Kumbuka reli hii imeshafika Matakupora, Singida pale. Kwa hivyo tunazungumzia takriban kilomita 500 na ushe. Lakini kumbuka mama ameshazindua miradi yote kutoka Mtakupora mpaka Tabora. Tayari ujenzi unaendelea. Tena nashukuru Mwenyezi Mungu, juzi nimepita nikielekea Katavi katika wiki ya wazazi kitaifa, nimepitia barabara ya Tabora, nimepita kuanzia Manyoni mpaka tunakaribia Tabora. Tayari mkandarasi uko site na ameshamaliza kutandika reli, inakaribia Tabora kabisa. Lakini mbali na hivyo, mama amesha saini mkataba na kazi inaendelea ya kutoka Tabora mpaka Kigoma, Kigoma kutoka Tabora kuja Isaka.
Aha.
Na nishukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni mtembeaji sana.
Aha.
Nimeona reli kutoka Mwanza mjini hapa kuelekea Isaka, yani tayari wameshatandika kila kitu, imebaki ni kumalizia malizia tu. Mama kamwaga hela na kweli mama anatekeleza. Hii habari sio ya kitoto, habari ni nzito, na mama anafanya mambo mazito ambayo sisi wananchi tunayataka.
Naam.
Wananchi tunataka maendeleo Na viongozi wetu pia wanataka maendeleo, na tunapoona maendeleo yanatendeka, Mama Samia anatekeleza kwa nguvu na kwa bidii, tunasema Mwenyezi Mungu mbariki mama, endelea kumweka, aendelee kutuongoza mpaka 2030 bila wasiwasi.
Ndio. Aha.
Yaani katika ile tupepesi macho, Mama Samia tunaenda naye mpaka 2030.
Mama Samia?
Mpaka 2030 tunaye mama, ndo wetu na wetu ni mama. Yaani sisi Samia ni wetu na sisi ni wa Samia.
Naam.
Kwa hiyo tuendelea kufanya kazi hii kwa nguvu zote. Mama endelea kufanya kazi hii kwa nguvu zote, anasimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake mama aliahidi mwezi wa 7 mwishoni tunazindua SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro, Dodoma.
Tayari imeisha na tumesha test mitambo, ni kuja tu mama kufungua utepe na kusema kazi iendelee, atie baraka zake.
Tie baraka zake.
Na siku zote mama, ndio maana hata katika vitabu vya dini mama kapewa nafasi 3 juu ya baba. Ndio ukawa ukijua Mama Samia ana nafasi kwetu sisi mioyoni mwetu, tunamwona ni kama mama yetu mzazi, tunampa nafasi 3 juu zaidi ya wote, yaani ya wote wale viongozi wa kiume. Mama nafasi hizo juu ya mababa wote.
Tatu ya baba. I say. Huyo ndio tunasema Chifu Misanga anakwambia mama amepewa nafasi tatu juu ya, yani hizo ni daraja tatu.
Daraja 3 ya juu zaidi
Kwa wale ambao wanasoma kitabu cha Qurani, hayo nafikiri watayapata.
Qur'ani. Sasa
Mtazamaji, tuko na Misanga, lakini nikujuze tu kwamba kwenye kupitia treni hii ya umeme itakuwa na uwezo wa kubeba takriban abiria kuanzia 900 mpaka 1000. Ni abiria wengi kidogo ambao wanaweza wakapata fursa, na ujue tu kwamba hii ni miongoni mwa hatua za uboreshaji za sekta ya uchukuzi ambapo tumeshuhudia leo hii tuko Mwanza, tunashuhudia meli ya MV Mwanza hapa kazi tu, nayo iko katika hatua ya mwisho, yani iko mwisho kukamilika, na muda wowote utasikia kipenga kinalia kwenye meli yetu hii ya MV Mwanza hapa kazi tu, meli mpya kabisa. Lakini angalia, ukiachilia mbali, kuna daraja la JP Magufuli liko pale Kigongo Busisi, nalo liko hatua za mwisho kukamilika, na tunaambiwa Desemba mwaka huu 2024 huenda tukakabidhiwa mradi huo. Haya yote ni makubwa ambayo yanafanywa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa nirudi kwa Misanga, kwa sababu mbali na masuala ya kisiasa ni mfanyabiashara. Atuambie ni kwa namna gani sasa uchumi unakwenda kufunguka hasa kwa kuanza kwa treni hii ya umeme.
yani katika mambo ambayo sisi tumefurahi, kwanza mimi ni katibu organization pia chama cha waendeshaji vituo vya mafuta. Yani katika hili Mama ameupiga mwingi, sio ile mwingi wa kisiasa, mwingi wa kibiashara. Sasa mama ameshafungua nchi na sasa hivi miundombinu ya kwenda kufanya kazi kubwa inakaribia kukamilika. Kumbuka pale Dar es Salaam kuna bandari kubwa, bandari imeboreshwa na inaendeshwa kisasa na mizigo nyingi zaidi inaingia. Lakini kumbuka Morogoro kuna bandari kavu na pia Dodoma kuna bandari kavu ambayo inaambatana pamoja na reli ya SGR. Yaani hapa kwa hapa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba sasa hivi mzigo yatakapotua bandari ya Dar es Salaam kutakuwa na usambazaji. Wafanyibiashara. Kumbuka kuna nchi ambazo tumepakana nazo ambazo ni landlocked countries. Ni nchi ambazo hazina bandari. Kwa mfano Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda hawana bandari. Watatumia bandari yetu ya Tanzania na mizigo yao itasogezwa hapa Dodoma ili kuwarahisishia usafiri na wapate mzigo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ufanyibiashara wao wataletewa mizigo yao hapa. Wakongo hawa, wa Rwanda hawa na Burundi watachukua mizigo kutokea Dodoma ambayo tayari watakuwa wamepunguziwa kilomita takriban 450. Wamepunguziwa tayari.
Huyu Mheshimiwa Rais.
Kumbuka kutoka Mheshimiwa Rais, yani wacha habari, kutoka pale Rusumo mpaka unafika Dar es Salaam ni takriban kilomita 1400 kasoro. Unaona? Sasa ile 450 imepunguzwa, tafsiri yake ni nini? Hawa watu watakuja kuchukua mizigo, wafanyabiashara watapata unafuu wa kuchukua mizigo yao na kuwafikia nchini kwao haraka kwa kupunguziwa takriban kilomita 450, yani watatumia kilomita kama 900 tu
Kwa hiyo mambo sio ya mizigo kuharibika sio na nini.
mzee. Lakini kumbuka hiyo ni Dodoma tu. Kumbuka mama anavuta SGR mpaka Isaka.
Bana.
Yaani hapo tumefunga kazi. Uchumi wa Tanzania unaenda kunyanyuka hatari. Yaani kwa hili tunaenda kuwa, yani miaka 5 ijayo ya Mama Samia Suluhu Hassan kinara, sio kinara tu, tunaenda kuongoza uchumi wa East Africa.
Yaani tunakwenda kuwa kinara. Kabisa.
Mama anachohitaji yeye ni kupewa utulivu wa roho yake na nafsi yake, afanye kazi kwa ufanisi, awatumikie Watanzania wote. Hapa mama akipewa nafasi vizuri, bila kubugudhiwa na watu pembeni pembeni, mama atafanya kazi, hii nchi itakuja kuwa na uchumi wa kwanza Afrika. Mimi siwadanganyi Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais kwa kweli anahitaji tumvulie kofia.
Yani kwanza tumfanyie ibada, tuwe tunafunga, tunamwombea Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu, tumemtanguliza rais wetu Mama Samia, mlinde na mhifadhi, kila baya linalokuja mama tengua, limrudie huyo anataka mabaya hayo. Manake tunafanyiwa kazi, tunaona fedha zetu si za kodi, tunaziona zinafanya kazi. Ndio maana leo tunatoa kodi bila kuogopa, kwa sababu tunajua mama anatekeleza. Wewe angalia leo Tanzania, leo umeme unaimarishwa, SGR inaimarika. Inamaanisha mimi tafsiri yake ni nini? Miaka 5 ijayo kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam ni masaa 7 tu. Mzee baba, nafanya kazi Mwanza, nalala Dar.
Sio tena kama ile kwa Masai. Nenda kulala bana.
Wacha mchezo. Yaani hii habari sio ya kitoto.
Hiki ni kitako cha kizalendo kwa sababu tuliamua kukaa na wewe tukushirikishe ushuhudie Watanzania wanazungumza nini. Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho chenye ilani yake kinasema nini. Na hapa bila shaka umesikia kwamba ni namna gani Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwakosha Watanzania kwa kile ambacho kinaendelea kushuhudiwa. Lakini mwisho tu kabisa, Misanga, tumeona juzi hapa Mheshimiwa Rais aliwaalika sekta binafsi, wafanyabiashara nao washiriki waweke uwekezaji kwenye reli hile.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Hebu tuambie hii pia unalitazamaje? Na wewe pia tunajua ni mwekezaji.
Yaani kwa kweli huo, yani kuna uwekezaji ambao muda mwingine kuna mikono ya reli ambayo itakuwa ni trench ndogo, trench ndogo ambayo serikali inaweza ikaamua tumpe Misanga. Misanga ana uwezo wa kuwekeza na kwenda kuwekeza bandari ndogo pale. Kuna zile trench ndogo ndogo kama kutoka Kigoma pale, nafikiria kuelekea upande wa mpaka wa Kongo na Burundi. Trench kama hizi inawezekana, lakini ile line kubwa, main line ile serikali inaendesha 100%. Sasa kuna hizi trench ndogo ndogo. Hata South Africa South Africa treni yake ya SGR ni reli kama kilomita 100 na kidogo. Amepewa mtu, amewekeza, mtu binafsi kawekeza pale. Kwa sababu gani? Ufanisi zaidi na utendaji zaidi, lakini pia kuharakisha zile miradi. Kumbuka hao wawekezaji wanaopewa katika mikono za reli, katika bandari kavu za reli, hawa watu wanatafuta mikopo wao kama wao kutoka katika mabenki yao. Wanakuwa na uwezo wa kifedha. Kwa hiyo wanachangia pamoja na serikali ili kufikisha huduma kwa haraka. Hiyo ndio tafsiri yake. Lakini kumbuka pia kuna maeneo ya reli ambayo pia kulikuwa na mkutano hapa, nafikiria miezi mitatu minne iliyopita, kulikuwa na mkutano mkubwa wa reli sana wa TRC hapa kuzungumzia uwekezaji katika reli, na walikuwa na maeneo makubwa makubwa kwa sababu ya kuwekeza katika hoteli, kuwekeza katika sababu ya mabandari kavu ambazo walifungulia wafanyabiashara wa Tanzania na mpaka wa nje waje wawekeze katika bandari kavu, katika kupata maeneo kwa sababu ya hoteli, kwa sababu watakuwa na wateja wengi, watahitaji huduma kama ya hoteli, na wao na maeneo mazuri pembezoni mwa reli, unaona kama bandari kavu ABCD, vitu kama hivi ni ya kuendelea kufungua uchumi.
Naam. Naam.
Manake sikudanganyi, siku zote unaambiwa kidole kimoja hakivuji chawa.
Naam.
Tafsiri yake nini? Teamwork. Tunafanya kazi ya majumuiko pamoja. Lazima tufanye kazi pamoja na serikali yetu ili kuonesha kwamba tunaunga mkono serikali yetu na tuko tayari kufanya nayo kazi. Lazima tuwekeze kwa mambo kama haya, na haya yataenda kutoa ajira zaidi.
Bila shaka.
Watanzania wataajiriwa zaidi kupitia wawekezaji hawa, watapata ajira. Tafsiri yake ni nini? Mama afungui tu uchumi, mama anafungua na ajira kwa Watanzania. Kunaenda kama sasa hivi hapo tu katika SGR, kumbuka kuna walioajiriwa, kuna wale ma train hostess ambao wanasimamia huduma ndani ya train. Maana unapewa chakula kama vile uko Kempinski, yani sio mchezo, kama vile uko hoteli ya kimataifa kabisa, mnahudumiwa.
Bana.
Ndege haifikii huduma ya SGR ndani baba, yani pale ni full butter, unasafiri kwa raha.
Bana. Na ndio maana ukiachilia mbali hilo Misanga, tumeshuhudia pia kwenye vile vituo ambapo treni inafika pale kuna bodaboda, mama ntilie, kuna bajaji, kuna taxi.
Ndio. Ndio. Boda boda, mama ntilie, bajaji. Ndio maana nakwambia mama amefungua uchumi. Tafsiri yake sio uchumi tu, na ajira. Watanzania hatuna haja ya kulalamika sisi brother, na hatuna njaa.
Kweli.
Mama Samia anahakikisha anatuingizia, anatutengenezea miundombinu ya kuingiza vipato. Unaelewa? Tunaenda kuandamana vitu gani?
Haiwezekani.
Hatuna haja ya kufanya maandamano.
Haiwezekani.
Sisi tumeshiba, wananchi wetu sisi wenyewe wanapata kipato na maisha yanasonga mbele. Hakuna mtu atapoteza muda wake kwa mambo ya kijingajinga. Watu wanalenga mambo ya maendeleo.
Comrade, tunasema Misanga, Chief, jicho letu sisi ni Agosti mosi mwaka 2024.
Yeah. Sawa sawa.
Mimi nitashiriki kwa kutazama tu kawaida. Na wewe je?
Mimi nashiriki kabisa kabisa kamilifu, naenda kuona uzinduzi Dodoma. Yaani lazima nikamuunge rais wangu mkono.
Hongera sana.
Na mimi kwanza ni kipenzi cha Mama Samia namba moja. Huwa naamini kwanza mimi ndo namba moja. Nampenda na kazi anazofanya napenda kwa dhati ya moyo wangu.
Naam.
Ndio.
Shukrani sana. Tuko naye Chifu Misanga, Ahmed Misanga, yeye ni mjumbe wa Baraza la Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Singida. Pia sisi wote tunamtazama ni mkazi wa jiji la Mwanza, kwa sababu haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa jijini Mwanza, katikati kabisa ya viunga vya jiji la Mwanza. Hapa tunapaita Mwanza Zero. Kilomita zinaanza kusomea hapa, kutoka Mwanza kwenda Musoma, kutoka Musoma kwenda Shinyanga na maeneo mengine mengi. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, ukipenda niite Mzalendo, nitaitika.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake anazoendelea kuzifanya na uwekezaji mkubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia tunakwenda kumshukuru sana kwa sababu ya uwekezaji mwingi unaoendelea kufanyika ikiwemo treni yetu mpya ya SGR ambayo uzinduzi wake unakwenda kufanyika tarehe 1 mwezi wa 8. Mimi kama mkazi wa Mwanza, mimi kama kijana nitakuwepo.
Kama wanamwanza tutakuwa tumenufaika. Usafiri huku kutumia magari tunatumia muda mrefu sana njiani, lakini kama mradi ukikamilika itaturahisishia sana kwenye usafiri, lakini pia hata kwenye biashara ya Mwanza itakuwa sana, mizigo itakuwa inasafirishwa kwa wakati na inafika kwa wakati. Muhimu na mimi mwana Mwanza nategemea kushiriki zoezi hilo ili tumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kuunga mkono serikali kwenye mradi huu.